Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anwaary Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekutana tena watazamaji wetu wa channel yetu adhimu na pendwa ya Anwaary Online TV. Tunawakaribisha katika kipindi kipya kwa ajili ya kupeana mafuhumi katika dini yetu pendwa ya Kiislamu. Leo tutakuwa na mada ambayo inazungumzia jambo ambalo litatufikia bifadlillahi wa birahmatihi ndani ya siku zetu hizi mbili, na jambo lenyewe itakuwa ni sikukuu ya Al-Eid. Tumependa kuwaleteeni somo hili la kuhusu Al-Eid ili tupate kukumbushana na kujua Laidi ni nini na malengo ya Laidi ni nini na Laidi ziko za aina ngapi. Hili ni somo muhimu kabisa ambalo kila Muislamu anastahiki kulielewa na kulifanyia kazi. Historia ya sikukuu za Laidi kwa ufupi ni historia ambazo zilianza mwaka wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kahamia Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi Madina wakiwa na sherehe zao mbalimbali wakisherekea katika misimu tofauti tofauti. Akawauliza, ni nini mnachofanya? Wakamweleza, haya tunayofanya ni shangwe za kusherekea sikukuu zetu mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawaambia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia kuwapeni sikukuu ambazo ni bora, sikukuu ambazo ni nzuri kuliko hizo ambazo ninyi mnasherekea. Nazo ni sikukuu za Laidi mbili, sikukuu ya Eidul Fitri na sikukuu ya Idi al-Adha. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa historia yake kwa ufupi. Sherehe hizi zimewekewa sheria mwaka wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Madina, kama vile vile ibada ya saumu ilivyoanza mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Madina. Sasa tujifunze kwanza Laidi ni nini. Tunaposema al-Eidu, nini maana ya Laidi? Wanasema wanachuoni, al-Eidu, neno al-Eidi lina maana zifuatazo. Ile neno Eidu ina maana zifuatazo. Kwanza, al-audu. Al-audu ni kurejea, kurudi. Ni kitu kinakuwa kipo, halafu utapita muda fulani, halafu kitarejea tena, ndio kinaitwa al-Eidu. Ufafanuzi wa kwanza wa maana al-Eidi. Kwa hiyo kwa wale watakaokuwa hai ndani ya siku mbili hizi watasherekea al-Eidu, na hii wakishasherekea baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani haitarejea tena mpaka baada ya kupita mwaka mzima tena ndio itarejea. Kwa maana hiyo inaitwa al-Eidu kwa sababu inarejea. Lakini pia Eidul Adha ni hivyo hivyo, itafika mfungo tatu tarehe 10, 11, 12 kutasherekewa la Idi. 10, 11, 12 zitasherekewa la Idi, na zikishaisha hapo hazitarudi tena mpaka baada ya mwaka mzima. Kwa hiyo la Idi maana ya kwanza al-audu ni kurejea. Maana ya pili, kullu yaumin fihi jamuun kabir. Kullu yaumin Fihi jamuun kabir, ni kila siku ambayo unapatikana mkusanyiko wa watu wengi kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kullu yaumin fihi jamuun kabir, kila siku ambayo ndani yake unapatikana mkusanyiko wa watu wengi kwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwenye jambo la khairati. Ile siku ambayo watapatikana watu kwa wingi wakawa pamoja kwenye jambo lao la ibada, ile siku pia inaitwa al-Eidu. Kwa hiyo utaona maana ya kwanza na maana ya pili inaingia kwenye sherehe yetu ya al-Eid, kwa sababu siku ile ni siku ambayo inakwenda inarudi, lakini pia siku ile ni siku ambayo wanakusanyika watu pamoja, wanafanya ibada pamoja, watafanya takbira, watakula vyakula, watafanya kadha wa kadha wakiwa pamoja. Au siku ambao watu watakusanyika kwa ajili ya kufanya ibada fulani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au watakusanyika kwa ajili ya kumdhukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia, kumsifu. Ile wanapokusanyika watu wengi pia katika lugha maana yake ni al-Eidu. Kwa hiyo itakuwa ajabu watu wamekusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaambia wale wanafanya upuuzi. Hawafanyi upuuzi shekhe, bali pale walipokusanyika panaitwa al-Eidu. Hiyo ni maana, hiyo ni tafsiri ya pili ya maneno al-Eidu. Maana ya tatu, kullu yaumin fihi tidhkaru lidhi fadlin. Kullu yaumin fihi tidhkaru lidhi fadlin, ni kila siku ambayo inapatikana kumbukumbu ya jambo bora. Kila siku ambayo siku hiyo ndani yake inapatikana kumbukumbu ya jambo bora, hiyo pia inaitwa Eid. Na mfano ni kama vile Lailatul Qadri. Lailatul Qadri pia yaitwa Eid kwa maana hii ya tafsiri ya neno al-Eidu. Kullu yaumin fihi tidhkaru lidhi fadli, kila siku ambayo ndani yake inapatikana kumbukumbu ya jambo bora. Lailatul Qadri ndani yake inapatikana kumbukumbu ya kushushwa Qur'ani. Lailatul Qadri ndani yake inapatikana mkusanyiko wa kuteremka malaika wengi duniani. Lailatul Qadri inapatikana ndani yake salamu kwa wingi kutoka malaika kuja kwa viumbe wenzao. Hiyo pia inakuwa na maana ya neno linaloitwa al-Eidu. Kwa hiyo linapotokea jambo la kihistoria, ni kama vile kwa mfano tunapokumbuka al-Hijra, watu wakakaa wakazungumza al-Hijra, ilitokea nini, ilifanyika nini, kwa manufaa gani. Ile pia katika tafsiri ya neno al-Eidu inaitwa al-Eidu. Maana tafsiri ya nne ya neno al-Eidu, mausimul farahi wassurur. Mausimul farahi wassurur ni ule msimu wa furaha na shangwe. Msimu wa furaha na shangwe unaitwa al-Eidu. Ni kama hivi, mashallah, Ramadhani ikimalizika, watu wafurahi, watu washangilia, watu wafanya hivi, watu wakutana, wapeana tahania, wapeana hongera. Ile kupatikana furaha kwenye jambo na watu wakafanya shangwe kwenye jambo la kheri, hiyo pia inakuwa na maana ya al-Eidu. Kwa hiyo utaona hizi tafsiri zote nne nilizozitaja zote zinakubalika kwa wanachuoni kwamba ni tafsiri ya neno al-Eidu. Sasa je, hizi laidi zina aina au laidi ni mbili tu kwenye Uislamu? Laidi ni mbili tu kwenye Uislamu au laidi zina aina? Naam, laidi kwenye Uislamu sio mbili tu. Zinazofahamika kwa maana ya kufahamika ziko mbili, ambazo ni Idul Fitri ambayo ni Idi ya tarehe mosi ya Shawali, lakini na Idu al-Adha, Idi ambayo ni ile Idi ya kuchinja ambayo ni tarehe 10, 11, 12 katika mwezi wa mfungo tatu. Hizi ndio zimekuwa ni maarufu na mashuhuri zafahamika. Lakini watazamaji wetu wa Anwar Online TV tumependa kuwaletea somo hili ili kila mtu apate kuelewa kwamba ana wajibu wa kusherekea Idi na si mbili tu, isipokuwa zaidi ya Idi mbili. Kwa tuingie kutaja anwaul ayadi. Anwaul ayadi, aina za laidi. Naam, kwa hiyo tunataja aina za laidi. Tunataja anwaul ayadi, aina za laidi. Ya kwanza inaitwa Idu Zamani. Idu Zamani ni laidi ambayo inakuja kwa zama za mara moja kwa mwaka. Idu Zamani ni laidi ambayo inakuja mara moja kwa mwaka. Mfano wake ni kama Idul Fitri. Idul Fitri kwa wale watakaokuwa hai wakasherekea ndani ya siku mbili hizi, hawatopata tena mpaka mwakani bifadlillahi wa birahmati ikirejea tena. Lakini pia kuna Idul Adha. Idul Adha ni ile idi ya kuchinja ambayo inapatikana mfungo tatu tarehe 10, 11, 12. Hiyo idi pia ni mara moja kwa mwaka, inaitwa Idu Zamani. Kwa hiyo pamoja na kwamba idi hizi zinaitwa Idul Fitr na Idul Adha, lakini pia zinaitwa Idu Zamani, ni idi za zama mara moja kwa mwaka. Hiyo ni aina ya kwanza ya aina za laidi. Aina ya pili inaitwa Idul Usbu'i. Idul Usbu'i ni laidi ya mara moja kwa kila wiki. Ni idi ya mara moja kwa kila wiki. Na laidi hii inapokuwa inafika, inampasa Muislamu aoge, inampasa Muislamu avae nguo nzuri, inapasa misikiti ifanyiwe atajmir. Yani tajmiri ni kuweka manukato, kupuliza mapafyumu, kuwasha udi msikitini. Lakini pia kwenye majumba yetu manukato yakazidishwa. Hii Idul Usbuu ni idi gani? Ni yaumul Jumua, ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni laidi, na hii siku ni siku tukufu sana katika siku zote za wiki. Jumaa ndiyo siku tukufu katika siku zote za wiki, na siku hii utukufu wake ndiyo siku ambayo aliumbwa baba yetu Adam ndani ya siku hiyo, ndiyo siku ambayo baba yetu Adam alitolewa, aliingizwa peponi, ndiyo siku ambayo baba yetu Adam alitolewa peponi, na ndiyo siku ambayo siku hiyo kitasimama kiyama bifadlillah. Kwa hiyo ni siku kubwa, na ndiyo siku ambayo sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumepewa, ndiyo siku yetu kuu ya kuabudu, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya laidi, na baadhi ya wanachuoni wamesema siku hiyo inaitwa Hajul Masakin, ni hija ya maskini, wale watu ambao hawana uwezo wa kwenda kuhiji, kwao inakuwa ni hija ile, wanahiji. Lakini hatusemi kwamba wakihiji hiyo hija ya Ijumaa basi wakipata pesa wasiende kule Al-Haram kufanya hija ya fardhi, la, ni katika maelezo ya wanachuoni wakifafanua ubora wa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hiyo ni idi ya pili inaitwa Idul Usbu'i, ni idi ya wiki, kila wiki yaja mara moja. Hiyo ni aina ya pili ya laidi. Aina ya tatu ya laidi inaitwa Idul Arifin. Idul Arifin ni laidi kwa wale watu ambao wanamjua na kumtendea haki Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wale watu ambao wanamjua na kumtendea haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na idi hii ni idi gani? Ni idi ambayo yaumu ladhi lam yu'sa Allahu fihi, au yaumu ladhi ma asaita Allaha fihi, Ni siku ambayo hakuasia Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo, au ni siku ambayo wewe mtazamaji wa Anwar Online TV na mimi mzungumzaji, ni siku ambayo hatukumuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo. Siku ambayo mtu imempitia hajafanya maasi yoyote ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu anakuwa amepata siku hiyo ni laidi, inaitwa Idul Arifin. Ni idi ya wale ambao walimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamtendea haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walimwabudu na wala kumwasi. Na ukiulizwa swali, ni siku gani nzuri kwako ambayo umepata faida ndani ya siku hiyo? Usiseme siku nilopata faida ni siku ile ambayo nilipandishwa cheo, au siku nilopata faida ni siku ile ambayo nilipata faida nyingi kwenye biashara yangu, au siku nilopata faida ni siku ambayo nilikuwa na matatizo yakaniondokea. La, siku nzuri, siku yenye faida ni yaumu ma asaita Allaha fihi, ni siku ambayo hukumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo. Hiyo siku ndiyo siku ya faida mno kuliko siku yoyote katika siku zako utakazokuwa umeishi duniani. Na ndiyo maana ikaitwa ni yaumu Idul Arifin, ni siku yaumul Idil Arifin, ni siku ya Idi ya watu ambao wanajua haki ya Mwenyezi Mungu ya kuabudiwa na wala hapasi kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aina ya tatu ya laidi. Aina ya nne inaitwa Idul Hal. Idul Hal inaitwa ni idi ya hali. Naweza kusema sungusungu, hii ndio idi gani? Idi ya hali ni pale utakapokuwa umekaa unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni pale utakapokuwa umekaa unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unawaombea dua wazazi wako, unamsalia Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Ule wakati ukikaa kwenye ibada inaitwa Idul Hal. Na unaona Mwenyezi Mungu akutupenda sisi. Mwenyezi Mungu kutupenda sisi ametuwekea sala. Katuwekea sala kwa sababu tuingie kwenye Idul Hali. Unakaa, unasimama, wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kuwa katika ibada wakati ule katika ibada ile inasabika huko ndani ya laidi. Kwa hiyo kuna watu wamekaa kwenye Idi 30 au Idi 29. Nikisema hii na maana ya mwezi wa Ramadhani. Wale ambao waliofunga saumu zao kwa umakini na kwa usahihi walikuwa ndani ya ile Idi, kwa sababu kila unapokuwa ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule muda ambao unakupitia wewe umo kwenye ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unahesabika umo kwenye Idi wakati huo. Na hiyo Idi inaitwaje? Inaitwa Idul Hal. Kwa hiyo watu wamegombana, ukawaita watu mkafanya sulhu. Wakati ule unapofanya sulhu pale, basi wakati huo inahesabika umo ndani ya laidi. Inakuwa idi gani? Inakuwa ni Idul Hal. Tunazitaja hizi, ndugu mtazamaji, tunazitaja hizi kwa sababu tusione kwamba Eid ni Idul Fitr na Adha peke yake. Tuendelee kudumu kwenye laidi kwa sababu laidi ziko nyingi. Tusikae tu tukabweteka kwamba hizi mbili zishapita. La, ziko laidi zingine tunatakiwa kuzifanya, lakini ni vizuri tukaambiwa zina aina gani na zinafanyika kwa kiwango gani. Hiyo ni aina ya nne ya laidi, inaitwa Idul Hal. Aina ya tano ya laidi inaitwa Idul Aud. Idul Aud, idi ya kurejea. Idi ya kurejea. Idi ya kurejea ni idi gani? Ni pale mtu anapoamua kuacha madhambi, akaamua kuacha madhambi, akaingia kwenye toba. Toba yenyewe hiyo ni taubatan nasuha, akaingia hapo, basi mtu huyo anahesabika yumo ndani ya laidi. Mtu huyo anahesabika yumo ndani ya laidi kwa kuacha madhambi na kuingia kwenye taati Allahi subhanahu wa ta'ala, anahesabika yumo ndani ya laidi. Inaitwa idi gani? Inaitwa Idul Aud. Na ndiyo maana utaona hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafurahi zaidi kuliko mtu ambaye alipotelewa na mali yake alafu baadaye akaja kuipata mali yake. Huyo mtu huwa ana furaha zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ana furaha zaidi kuliko mwanamke ambaye amekaa kuwa ni mgumba kwa muda mrefu hajazaa, halafu akaja akazaa mtoto. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakuwa na furahi mja wake anapotubu kuliko mwanamke mgumba ambaye alikuwa hajapata mtoto kwa muda wa miaka mingi akapata mtoto. Ile furaha anayokuwa nayo kupata mtoto, Mwenyezi Mungu anakuwa na furaha zaidi ya hiyo mja wake anapotubu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi mtu anapotubu zaidi ya mtu ambaye amefikwa na kiu, akapatwa na kiu, akawa kiu yake imembana kiasi kwamba hawezi hata kuzungumza kwa kiu ilivyomshika, akaletewa maji ya baridi, maji matamu, maji yanayoburudisha, akayanywa kukata kiu chake. Ile furaha anayoipata mtu wa kiu, Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kuliko huyo mtu wakati mja wake anapoamua kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapotubu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtu huyo shangwe ya laidi. Laidi yenyewe inaitwa ni Idul Audi, ni idi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatoka makaburini kwao wakiwa wanacheka. Miongoni mwa watu ambao watakaotoka makaburini wanacheka ni mtu ambaye aliamua kutubu toba ya kisawasawa. Yule aliyetubu toba ya kisawasawa, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataturejesha sisi katika uhai mwingine baada ya kufa, basi watatoka kaburini hali ya kuwa wanacheka. Kwa nini? Kwa sababu wao waliishi katika idi wakati wote. Kwa hiyo jamani, Allah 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 Allah, tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe katika sherehe ya laidi, na laidi yenyewe inaitwa Eidul Aud. Hiyo ni aina ya tano katika aina za laidi. Aina ya sita laidi inaitwa Idul Makani. Idul Makani. Idul Makani ni idi gani? Idul Makani ni idi ya mahujaji wanapokuwa wako Arafa. Yaani wanapokuwa katika uwanja wa Arafa pale, mahujaji wao ile pale katika aina za laidi inaitwa ni laidi, lakini idi yenyewe ni Idul Makan, ni idi ya maeneo maalum. Ile ni idi maeneo maalumu na ni idi kwa watu maalumu. Ni idi ya mahala pa Arafa na ni idi kwa mahujaji, inaitwa Idul Makan. Kwa hiyo mahujaji wanapokwenda hija ikafika tarehe 9 wakiwa katika viwanja vya Arafa pale, basi wanakuwa wamo katika laidi. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasunisha kwa mahujaji wakiwa wako Arafa wasifunge. Kwa nini wasifunge? Kwa sababu wao wamo ndani ya laidi, na ukiwa kwenye laidi kama hiyo huwa ni kula na kunywa na kufurahia. Hiyo ni aina ya saba katika aina za laidi. Ni aina ya sita katika aina za laidi. Aina ya sita, Idul Makan. Aina ya saba ya laidi inaitwa Idud Dair. Idud Dair. Idud Dair ni idi gani? Idud Dairi ni siku ambayo jamii au serikali au watu wenye mamlaka wanapoamua kuziwia jambo la maasi. Idud Dair ni idi gani? Idud Dairi ni idi ambayo, siku ambayo watu wenye mamlaka, watu wenye nyadhifa, watu katika jamii watakapoamua kuziwia jambo fulani la maasi, ile siku inaitwa ni siku ya laidi, inakuwa ni Idud Dair. Kwa mfano, kuna wanawake ambao wanafanya miili yao kuwa ni biashara, na wako wanaume ambao wanagongana wao kwa wao, na wakaona kwamba hiyo ni starehe. Ikitokea serikali ikawakamata watu hawa, ikawaziwia watu hawa kufanya maasi, basi ile siku ile Inapofanywa ile hamka hamka ya kuwakamata watu hao, ile siku ya kufanya hamka hamka kuwakamata watu miasi, basi siku hiyo inahesabika ni siku ya Laidi. Katika aina za Laidi ni siku ya Laidi, inaitwa Idu Dair. Na hata kama wewe pia mtazamaji wa Anwar Online TV, siku ambayo umeamua kuikanya familia yako ilikuwa haiswali, ukaikamia kitendo hicho, ukawakataza waache mtindo wa kuacha swala, waingie katika ibada, hiyo siku ambayo umekataza maasi, hiyo siku inaitwa ni Idu Dair, ni siku ya Idi ya Dair. Kwa hiyo tuwape nguvu wale watu ambao wanakataza maasi. Na hata katika misikiti yetu, katika baadhi ya misikiti wanawake huja wakawa hawajavaa stara, wanawake wanakuja bila kufunika nyayo zao, wanawake wanakuja bila kuvaa shungi ambazo zinaziwia kuonekana rangi ya mwili. Akitokea kiongozi akakemea jambo hilo, akaziwia jambo hilo, basi ule ukemeaji wake unahesabika huyu mtu amefanya laidi, na idi yake inaitwa Idu Dair. Hiyo ni aina ya saba katika aina za laidi. Tunazitaja hizi, unaona Muislamu unatakiwa upiganie nazo ili uzipate hizi laidi. Na ndiyo mwanachuoni mmoja asema, mwanachuoni mmoja Ridha Abdullahi Nasrullahi Basha anasema huwezi kuingia peponi mpaka duniani uwe uliishi peponi. Maneno ya busara sana hayo. Anasema huwezi kuingia peponi mpaka duniani uwe ulikuwa unaishi peponi. Utajiuliza maelezo mbona kama hayafahamiki vizuri? Yanafahamika. Maana yake ni kwamba huwezi kuingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka duniani uwe ulikuwa unatenda vitendo ambavyo ni sababu ya wewe kuingia peponi. Unapofanya vitendo vya kuingia peponi ukiwa duniani, basi unahesabika wewe unaishi kipepo pepo. Kwa hiyo utaziona hizi laidi hizi zote zipo katika maelekezo ya mwelekezi mtu azifanye. Akizifanya atakuwa yupo katika ile hali ya kuishi peponi duniani, na inshallah akifa Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo ya hakika kule akhera. Hiyo ni aina ya saba ya Idi, inaitwa Idu Dauri. Aina ya nane ya Idi inaitwa Idul Fadli au Idu Ziyada. Aina ya nane ya laidi inaitwa Idul Fadli au Idu Ziyada. Idul Fadli ni gani? Idul Fadli au Idi Ziada ni pale watu watakapopata nafasi ya kuingia peponi. Hiyo ni laidi. Watu watakapoambiwa waingie peponi, bushrakumul yauma, hongera kwenu, hongera kwenu, wakapewa watu hongera. Inaitwa Idul Fadli. Lakini pia inaitwa Idu Ziada. Idu Ziada ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amewapa watu wa peponi neema za peponi, lakini akaamua kuwazidishia. Kuwazidishia ni nini? Kuwazidishia ni kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajidhihirishe kwa watu wa peponi ili wapate kumuona Mola wao Azza wa Jalla. Hiyo ni ziada. Lakini ziada nyingine ni kuwa peponi, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema halattum lakum ridwani, nimehalalishieni radhi zangu, siwaghadhibiki tena peponi wala sina ghadhabu na nyinyi abadan abadan abadan. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate laidi zote, lakini pia tupate Idul Fadli au Idu Ziada, tuipate hiyo Idul Fadli ambayo ni kuingia peponi. Na Mwenyezi Mungu ajalie Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani hii iwe ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kuingia peponi. Hizi ni aina nane za laidi. Kwa hiyo tusione tu kwamba Idul Fitri, Idul Adha, la, ziko zaidi ya hizo ambazo zinatakiwa tujipambe nazo, inatakiwa tuwe nazo katika maisha yetu ya kila siku. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusali Ijumaa, tuziwie maasi, kadha kama jinsi ambavyo tulivyoeleza. Sasa laidi huwa zina malengo. Laidi zina malengo. Wanasema ahadaful ayadi, malengo ya laidi. Je, laidi ni kula tu na kunywa tu?
Na kuvaa vizuri tu na kutembeleana tu ndio laidi na itakuwa imeishia hapo? La, ahdafu al-ayadi, laidi zina malengo. Lengo la kwanza la laidi, dhikrullah. Dhikrullah kathira, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Lengo la laidi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Tutafurahi, tutashangweka, lakini tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana. Na ndiyo maana utaona ikishaingia tu zile laidi ambazo zinajulikana, utaona Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, anatajwa Mwenyezi Mungu sana. Na pia aswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala. Hiyo ni lengo katika malengo ya laidi. Kwa utakapopata laidi, hata kama ni nyumbani kwako Muislamu, sio lazima msikitini, lazima nyiradi ziwe kwa wingi, zikiri ziwe kwa wingi. Kama hivi kwa wale ambao kwao ni 30 leo, kesho ni laidi, basi zitajwe, atajwe Mwenyezi Mungu sana, aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, majumbani, barabarani na kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo moja kati ya malengo ya Idi, dhikrullahi kathira, ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Hiyo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, shukuru bin ni'ma. Shukuru bin ni'ma, kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuzikufuru. Sasa utaona watu leo ndio itakuwa kama vile sasa imekuwa ni fungu ya mbwa. Laidi ikifika watu waingie kwenye maasi, watu wavaa uchi, watu wanaleta michanganyiko isiyokuwa ya halali, watu wanywa mapombe. Hiyo sio lengo la laidi. Lengo la laidi, shukuru bin ni'ma, ni kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kushukuru neema na shukuru ya Mwenyezi Mungu ni kuipeleka neema katika taa ya Mwenyezi Mungu na wala sio kuipeleka neema katika maasi ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni lengo katika lengo la laidi. Lengo la tatu, alfarahu wasurur. Alfarahu wasurur ni kufurahi na kushangweka. Lazima watu wafurahi. Hata kama hivi uwezo ni mdogo, basi nyumbani kwako viliwe vyakula, hata kama ni vile vile, lakini vipikwe angalau kwa mpiko mzuri kutokana na uwezo ulionao wewe. Chukua chakula wapeleke maskini, chukua chakula ili furaha ziendelee. Na ndiyo maana katika Eidul Fitri kuna kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ili kuwapa watu chakula wafurahi. Na pia katika Eidul Udha kuna kuchinja, ili uchinje kichanjo uwape watu wapate kusosoa misosi. Kwa hiyo katika ahdaful ayad, malengo ya Eid ni alfarahu wasurur, ni kufurahi na kushangwe. Kwa hiyo shangwe lazima ziwepo. Na hapa napenda niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, kuna kitu ambacho sisi tumekupunguza. Tumepunguza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Eid ilikuwa watu wanaimba, watu wanakusanyika lakini leo sasa siku hizi imekuwa tunakwenda kwenye mabaraza ya Idi tu. Mabaraza ya Idi yawe na kasida, mabaraza ya Idi yawe na nyimbo za shangwe. Haya yakifanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakicheza, watu wakiimba. Sasa leo imekuwa ni kwenda kwenye mabaraza ya Idi tu, basi tutajikunyata pale sana, tutafurahi kula ububa na kuondoka. La, kwenye mabaraza yetu ya Idi lazima kuwepo na kasida zipigwe, lazima kuwepo na mashairi yaimbwe, lazima ziwepo Qur'ani zisomwe. Tusikalie tu tukamalizia kwenye hutuba peke yake. Hutuba ni muhimu kuja viongozi kututubia, lakini pia kufurahi ni muhimu pia. Ya nne, faida ya nne, almuwasatun. Almuwasatun, muwasatun ni kupeana zawadi za aina mbalimbali, ni kusaidiana misaada ya aina mbalimbali. Kwa hiyo laidi ni muwasatun, watu wasaidiane.
Isiwe wewe na familia yako tu unakula chakula cha 300,000 400,000, eti unatoa msaada chakula cha shilingi 10,000. Ni sadaka kweli, lakini tunaambiwa sisi usitoe sadaka kitu ambacho hata wewe ukipewa hutapokea. Wanasema alhadiyatu biqadri albuhdi, zawadi inapata uzito kwa kiasi cha yule mwenye kutoa. Kwa hiyo kama una uwezo basi fanya almuwasaa, fanya nafasi uwape wenzako kwa wingi. Halafu ya mwisho, dawamu fitaa. Dawamu fitaa katika malengo ya Idi ni kumfanya mtu adumu katika taati llahi wa rasuli, adumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya, mtazamaji wetu wa Anwar Online TV, tumependa kuletea darasa hili. Yale ambayo utayaona kuwa ni mazuri yachukue uyafanyie kazi, na hiyo ndio sifa ya waumini, alladhina yastabi'una qawlan fatabi'una ahsana. Na pale ambapo nimekwenda upogo kueleza, haya ni mapungufu yangu mimi, naomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi mniombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naishiliza hapa. Somo letu lilikuwa linaeleza laidi ni nini katika lugha na kisheria, lakini pia tulikuwa tunaeleza aina za laidi ni ngapi, na pia tulikuwa tunaeleza malengo ya laidi ni mangapi. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie fadhila na baraka na tukabalie somo yetu ya Ramadhani na ibada zingine. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anwar Online TV.